Tuanzie siasa ambapo hali ya tafrani imekumba mikutano ya naibu wa rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya leo wakati alipozuru kaunti tatu ikiwemo kaunti ya Nyeri. Huko haya yakijiri, Ruto amekariri kauli yake kwamba umewadia wakati eneo la Mlima Kenya kumzawadia urais katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao cha kusimamia kidete ama alipomsimamia kidete Rais Uhuru Kenyatta katika uongozi wake. Ripoti yetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi na taarifa kamili.
Naibu wa Rais William Ruto kwa siku ya tatu alisalia katika eneo la Mlima Kenya akipigia debe azimio lake la kuwania urais mwaka ujao na kukiuza chama cha United Democratic Alliance ambacho anasisitiza ndicho bora zaidi. Hata hivyo, fujo na rangaito zilikumba msafara wake huko Kieni, huku baadhi ya vijana wakijaribu kuusimamisha msafara huo, wengine wakiwasha moto barabarani.
Hata ingawaje wamejaribu kufunga barabara, wamejaribu kupanga vijana ati walete fujo.
Katika mikutano kadhaa aliyohutubia kutoka Kieni, kaunti ya Nyeri, hadi eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, Ruto aliwataka wakazi kutowasikiza wanasiasa wanaompinga mlimani katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao na kusimama kidete na azma yake.
Mimi hapa William Ruto,
Kadhalika, Ruto anasema maendeleo waliyoyafanya kwa ushirikiano na Rais Kenyatta yametosha kumweka katika mstari wa mbele kumrithi, na kura za Mlima Kenya zitakuwa muhimu katika safari yake.
Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Mliona mtu ya kitendawili? Mliona ule watermelon? Mliona hao saa hii wanazunguka zunguka hapa? Mimi nawaambia hivi, vile nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais, mimi nitasimama na nyinyi mpaka mpate haki yenu.
Lakini Ruto na wabunge wafuasi wake wana ombi moja.
Si mnajua ile chama yetu ya Jubilee, ule Tuju na ule mwingine anaitwa Murathe wameenda wakauzia mtu ya kitendawili. Nyinyi mko tayari kwenda kwa kitendawili? Nyinyi mnajua kitendawili? Nyinyi watu mko busy, kila mtu ana hustle, saa ngapi tutaenda kujifunza kitendawili? Ndio tumekubaliana tunaenda sisi wote kwa chama ya Wera ni Wera.
Kauli hiyo ni mwendelezo wa mashinikizo ya kuwa na chama kimoja cha UDA badala ya muungano wa vyama vingi katika kambi ya naibu rais.
Our focus is on the ordinary people, and anyone who is speaking the language of the ordinary people is not our adversary, is our partner. And therefore this engagement will continue, but within the framework of the UDA.
Kinara wa The Service Party Mwangi Kiunjuri, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua wakiwa katika mstari wa mbele kushikilia vyama havitavunjwa kumfurahisha Ruto.
It is good for you to continue wooing the people, but don't think you have succeeded. Because the others who are following you, who knows that it is very difficult for them to scale the mountain. And what they are doing, they are bringing all the sheep together. They are trying to seek support from all of us.
Wandani wa Rais Kenyatta mlimani wanasema swala la muungano kwa wapinzani ni kama kukalia kuti kavu.
We have already started talking to Moses Kuria, to Martha Karua, to Mwangi Kiunjuri, Kabogo, everybody else. We are all going to converge and speak with one voice. That doesn't mean that they're going to move away from their political parties where they are. I'm fighting so much to rejuvenate Jubilee, but also other parties, we appreciate that they are there because Kenya is a multi-party democracy. But the mountain, the people who are taking advantage of dividing us, I just want to tell them, beware. We are going to be one.
Kennedy Mureithi, NTV.